Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Natumai umzima ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo? Nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mabadiliko yameanza kuonekana haswa katika siasa za humu nchini. Na kuanzia sasa hadi mwaka wa 2027 mapema tutakuwa tunashuhudia mengi tofauti, hata siasa kugeuka kando na vile Wakenya wana mtazamo wao. Na nimekuja kugundua kuna wale ambao walisema ya kwamba there is no permanent enmity in politics, na nimeona sasa kamenuka. Baadhi ya wabunge wa chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Odinga ambaye tunadhania yuko serikalini, lakini sasa yeye alisema hayuko serikalini. Wamesema ya kwamba yule ambaye ataikomboa Kenya 2027 ni Rigathi Gachagua. Kuna yale ambayo tunaenda kuchanganua katika uchanganuzi wa kanda hii, ni kuonyesha vile mambo yalivyo na vile mabadiliko yalivyo kwa siasa. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, ikiwa umeandikiwa katika kitufe kiko hapo chini subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari umesubscribe. Ombi lingine, tukabidhi a like katika kanda hii. Asante sana kwa kutii ombi langu na karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Sasa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi ambaye ni mwandani sana wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amechapisha habari nyingine tofauti katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter. Anasema ya kwamba yule ambaye ataikomboa nchi kutoka mikononi mwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 ni Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais. Tusome vile ameandika katika mtandao wake wa X. Ameandika hivi: we can agree to disagree, okay? I'm totally against his tribal sentiments. Huyo ndiye anamrefer, okay? I'm totally against his tribal sentiments and ethnic balkanization of the country. But the truth remains that Gachagua is the necessary evil you need to remove Ruto from power. You need Rigathi morning to evening in studios and in rallies, doing only the Lord's work to support a revolutionary new generation team of leaders. His integrity and character can be handled later. Yule ambaye atakomboa nchi kutoka mikononi mwa Rais William Ruto ni Rigathi Gachagua, na tunamuhitaji, ingawa yeye anadai ni mkabila. Wacha awe mkabila, lakini aokoe kwanza, hayo mengine tutashughulikia baadaye. Maana hapo mwisho ndio amemaliza akisema ya kwamba his integrity and character can be handled later. Now, mmesikiza vile ameandika katika mtandao wa X. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning that is behind what Caleb Amisi posted on his X account. Chapisho la mbunge wa ODM Caleb Amisi. Chapisho hili linamaanisha nini haswa katika siasa? Number 1, dawa ya kumung'oa Rais William Ruto 2027 ni Rigathi Gachagua na sio Raila Odinga. Vile ameandika ni kwamba hampendi Rais William Ruto licha ya kiongozi wake Raila Odinga kukubaliana kuunganisha Wakenya. Anasema ya kwamba dawa tu ni Rigathi Gachagua. Kwa nini anasema Gachagua ndiye atakomboa nchi? Vile ameandika, Gachagua understands who is William Ruto. Anamuelewa rais ni nani, anaelewa siasa, criteria vile walitumia ili kuchukua uongozi katika uchaguzi uliopita. Gachagua ni mmoja wa wale ambaye ataunganisha jamii ya Mlima Kenya ili kuleta kura za eneo lile katika uchaguzi ujao. Ndio maana ameandika hivyo na kusema ya kwamba mengine tutashughulika baada ya Gachagua kuhakikisha ya kwamba ameunga mtu mkono na kushinda katika kiti cha urais. Na vile ameandika, Raila Odinga hawezi kuokoa taifa la Kenya kwa sababu amezungumzia mambo ya revolutionary katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha yule ambaye Rigathi Gachagua ataunga mkono na watu wengi wawe behind, atashinda kiti cha urais. Na niliona Gachagua yeye mwenyewe akisema ya kwamba katika uchaguzi ujao wako pamoja na Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na George Natembeya, lakini ikiwa hawataki kulose walete mtu mmoja. Mimi napendekeza mwenye anaweza ni aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani katika serikali iliyopita, Dr. Fred Matiang'i. Kwa nini? Matiang'i kazi ile ambayo aliifanya inakumbukwa. Uliona mabadiliko katika sekta ya elimu, tukawa na magari yakapakwa rangi moja tu, yellow. Mabadiliko katika sekta ya elimu. Mitihani ilikuwa matokeo yanatangazwa hata kabla ya Krismasi. Tangu aondoke kwa kiti hicho, yale ambayo tulikuwa tunashuhudia katika serikali zilizopita yakaanza kujirudia. Wakati alikuwa katika wizara ya usalama wa ndani, ndio mambo ya security yakashughulikiwa, suluhu halisi ikapatikana. Wakati alikuwa katika wizara ya mawasiliano, mimi si kampeni nasema, nazungumzia yale ambayo vile ninaona. Alipokuwa katika mawasiliano, tulihamishwa kutoka mfumo ule wa analogi kuelekea dijitali. Beti mzuri ya kushinda ni Dr. Fred Matiang'i, lakini Gachagua lazima aparticipate. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? ODM party is going to be splitted whether you like it or not. Kuna baadhi ya wabunge, kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao hawaridhiki kukaa katika serikali ya the so-called broad-based government, akiwemo Caleb Amisi, kwa sababu yeye vile anaonekana huenda atajiondoa kwa chama cha ODM na baadhi ya wengine ili kufika Wamunyoro kuhakikisha ya kwamba watashinda kiti cha urais 2027. Na kuna uwezekano wengine wako katika broad-based government lakini watageuka baadaye. You never know. What do you think? Matamshi ya Caleb Amisi yanamaanisha nini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ako serikalini ama ako Wamunyoro? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu uweze kutukabidhi a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you to subscribe.
By hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always be notified through a notification that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.